Baadhi ya washikadau katika sekta ya afya wameitaka serikali kuhakikisha udhibiti umewekwa ili kuboresha afya ya kinywa. Wadau hao wanasema kuwa vituo vinavyotoa huduma za afya ya kinywa na meno kote nchini vinafaa kudhibitiwa kikamilifu. Wakizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya uhamasishaji wa afya ya kinywa, mtaalamu wa meno wa Arrow Dental Daktari Chege Mbiu ameziomba serikali za kaunti kuwaajiri wataalam ili kupunguza madhara kwa wagonjwa. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kinywa kinachotabasamu, maisha mazuri.
And we are basically promoting the theme of oral health for this year, which is Happy Mouth is a Happy Life. This is an international theme that we continue to celebrate right from the start of this year all the way to the end. And it is to acknowledge the importance or the role of good oral health in as far as a good life is concerned. It is clear facts, and this is science, that when the oral health has a challenge, there are issues within the mouth, they can greatly affect the quality of life of persons. We as a country, we as a continent and the world, we all have a collective responsibility to promote the very best oral health in the world and to all do our parts.
Oral health care is not a privilege, it is a right. This is just the beginning, and we are not stopping here. We made a promise last year to promote oral health care in this country, and we have decided this year we are taking it a notch higher.
And we are so grateful to our sponsors, Arrow Dental, for coming through and also aligning with our goals, which also align with theirs, to help every Kenya know the importance of good oral health to their life and to everything that they do.
Na mtazamaji.